Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni namna ya kufanya kitu kizuri na kitamu kitamu sana, maandazi. Okay, kwa maandazi tutatumia unga mweupe, tutatumia nazi ya maji, na kama unayo ya machicha, yani nazi fresh, unaweza kufanya, ni uzuri zaidi. Na sio lazima utumie brand hii ya nazi, kuna aina nyingi, kampuni nyingi za nazi za maji za vibati. Au kama huna nazi ya kibati unaweza kutumia hii ya unga, alafu utasoma kwenye box itakwambia kipimo vipi utapata kwa kikombe. Na hii hiliki ya unga, na hiliki nzima imekaa kama hivi. Okay. Tutatumia na sukari, na sukari kama unataka kupunguza hamna neno, na mafuta kidogo na hamira. Okay. Kwa hivyo sasa ngoja tuanze. Na upikaji wa mandazi kila mtu ana aina yake mwenyewe anayofanya. Mimi napenda kuanza nitie tui langu nusu la maziwa la nazi niweke kwenye bakuli, na kama huna nazi unaweza kutumia maziwa pia, au unaweza kuchanganya. Okay. Alafu nitatia na hamira, nitaacha kidogo hamira ivimbe. Kuna wengine wanapendelea kupika, yani wanaweka vitu vyote kwa pamoja, unatia hamira, unga na kila kitu. Lakini mimi sipendi kufanya vile, napenda kufanya namna hii. Lakini mwenyewe inategemea utakavyopenda kufanya. Sasa kwa hivyo hivi hamira tutaiweka kiasi dakika 5. Okay. Sasa hivi hamira yetu tayari unaona imeshaanza kuvimba, imeshapanda juu. Kwa hivyo mimi naeka, nimechanganyisha huu unga, nimeutia sukari na hiliki pamoja, alafu na nitaweka kwenye nini bakuli langu la kusaga. Lakini kama huna bakuli unaweza kutumia mkono. Utachukua utafanya unga wako, utaweka kama mlima vile, alafu katikati utaweka tobo, yani kama nini wanaita kisima. Ya, utachimba katikati kama kisima, alafu utaweka nini hamira yako na tui. Kama huna bakuli kama hivi la kusagia, au unaweza hata ukatia kama kwenye bakuli la kawaida ukakandia. Sio lazima uwe na mixer kama hii, hii ni ya watu wavivu kama sisi. Okay. Alafu hii mimi naanza kusaga, alafu nitaongeza tui langu lililobakia. Na kwa kile kibati nilichokuonyesheni utapata tui la kikombe kasoro, lakini mimi huwa natumia kikombe na nusu. Alafu mimi napenda kutia mafuta. Mafuta haya ni kijiko kimoja nikiwa natumia nazi, lakini nikiwa natumia maziwa kawaida natia vijiko viwili. Na napenda kutia mafuta kwa sababu mandazi yakibakia mpaka siku ya pili yanakuwa yanaonekana, yanakuwa bado fresh, hayawi makavu. Lakini kwa bahati mbaya sio sana mandazi kama yanabakia mpaka siku ya pili. Okay. Hapa sasa hivi nimeshaukanda unga kiasi dakika 5 to 7, kiasi 5-7, usizidishe. Hutaki mandazi yako yawe magumu, kwa sababu ukikanda sana huu unga wanasema unafanya, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini, inaitwa gluten. Gluten inafanya kitu kiwe kigumu, kama vile mkate. Unaona ule mkate juu unakuwa mgumu. Kwa hivyo ukikanda sana inakuwa kama vile, na wewe hutaki, unataka mandazi yako yawe mazuri, mepesi, yawe malaini kama pamba. Okay. Kwa hivyo kama kwa wale wanaotumia mabakuli kama hivi mashine, utakuwa unajua tu, kwa sababu ukitoa nini unga wako unakuwa haujaganda kwenye bakuli. Okay. Okay. Sasa hivi tutaweka nini uumuke. Okay, mimi kwangu baridi nimeweka unga kiasi, I mean sorry, bado sijaweka kuumuka. Na kanda kidogo, alafu Unaweza kukata mapande unavyopenda mwenyewe, inategemea unataka maandazi yako size gani, kama unataka makubwa, unataka madogo, unataka kiasi. Mimi huwa napenda kufanya madogo sana kwa vile na watoto wanapenda sana maandazi. Kwa hivyo ukikata madogo yanakuwa mengi, kila mtu anapata mengi. Lakini leo nitafanya mengine makubwa, mengine madogo, nipate kukuonyesheni tofauti. Okay, halafu haya utayafanya madonge ya duara. La, kama unataka kufanya maandazi ya square au ya triangle unaweza kufanya, unaweza kutumia gilasi ukakata maandazi ya duara, sio lazima ufanye ya square. Na kwa wale wasiojua, wasiotoka Tanzania, maandazi yanatokea, wallahi ninavyofikiria mimi, yanatokea labda huko upande wa visiwani kama Zanzibar, Pemba, Mombasa. Okay. Lakini sijui, hivyo ndio ninavyofikiria mie. Na ni ya biashara nzuri ya kina mama, wanauza, wanapata kidogo pesa, na ni kitu ambacho kinapendelea, watu wengi wanapenda, yani kitu cha asubuhi, unaweza kula asubuhi, chakula cha asubuhi, unaweza kula chakula cha usiku. Unaweza kufanya ni kama chakula cha pembeni tu, sio manake chakula kikuu. Okay. Na okay, basi kwa hivyo mimi sasa hivi nitafanya maduara, nikate na kuonyesheni kama hivi. Unaweka unga juu na chini kwa sababu hutaki gande. Alafu ukitaka mandazi yako yawe ndani yana nyama nyama, utayasukuma kidogo. La, kama unataka yawe membamba utasukuma zaidi. Okay. Kama hivyo na kuonyesheni. Hata wazungu pia siku hizi wanapenda mandazi, wanaita Zanzibar donut. Naona? Na ni kitu ambacho watu wengi wanapenda. Hata ukimpa mgeni yoyote, ukimwanzisha na chakula kama hichi, hato kikataa. Unaona nasukuma. Pia mandazi yanaliwa Kenya, yanaitwa mahamri, na pia Wasomali pia wanafanya mandazi, lakini sijui yanaitwa jina gani. Alafu tray yako au sinia utakayoweka mandazi, uhakikishe umeweka unga wa kutosha, kwa sababu hutaki mandazi yako yagande. Ukiwa hujaweka unga wa kutosha, mandazi yakishakuumuka yanaganda, alafu ukiyatoa yanakuwa yanaharibika hiyo shape yake. Mimi hapa baridi kwa wao kwamba walikuwa hawafanyi, hata wako Tanzania siku za baridi, unakuwa nayaweka maandazi yangu kwenye oven, lakini siliwashi. Okay, nawasha taa tu ya oven, ile taa ndo inatia joto joto la kufanya maandazi yangu yaumuke haraka. Kwa hivyo nitafanya hii nyingine nikuonyesheni, alafu tutaweka maandazi yetu yaumuke kiasi muda, inaweza kuchukua kwa saa kwa hali ya hewa ya leo. Na kama nilivyosema, kama mtu unaona tabu kufanya kazi yote hii, unaweza kuchukua kisu ukayakata tu kwa square, kwa shape ya square, au kama unataka unaweza kufanya ya duara ukatumia gilasi au kikombe. Okay, hivi nakuonyesheni mimi huwa naweka kama hivi kwenye oven, lakini kama nilivyosema oven siliwashi. Okay, ni kupata ile moto tu. Okay, sasa hivi maandazi yangu tayari yameshaumuka mazuri.
Na mafuta haya pia tayari, lakini hutaki mafuta yako yawe ya moto sana, yatababua mandazi. Unataka yawe kiasi tu na siwe ya baridi. Mandazi yako yatajaa mafuta ndani. Okay. Okay, mimi huwa napendelea kuchukua kitu nikamwagia mwagia mafuta juu, na sijui kwa nini. Mimi naona wazee wangu, bibi yangu, shangazi zangu wote wakifanya hivi, na mimi ndiye nimekulia nikifanya mandazi yanakuwa hivi. Mafuta yangu nahisi kidogo yalikuwa si ya moto sana, lakini hamna tabu. Okay, kwa sababu mandazi naona yanachukua time kidogo kupanda juu. Mara nyingi ukishakutia tu pale pale yanaanza kupanda juu. Okay, hili moja naliona halija, hili kidogo afadhali. Tayari unaona, usiache yakapanda sana. Yakisha kupanda sana yatapasuka na utaanza kupata mafuta ndani. Kwa hivyo huna haja kufanya hivyo. Okay. Kama ile huku hili tayari, hili hapo tayari imetokea vizuri. Hili jingine naona limetukatalia leo. Na unaweza kuongeza mengine, nategemea na karai lako vipi linachukua. Na mafuta mimi natumia kukaangia mandazi, natumia mafuta ya sunflower au ya vegetable au corn au nini unaita, sikumbuki jina lake. Mafuta ambayo yalikuwa hayana harufu. Okay, kwa sababu mandazi yenyewe yana harufu, yani yana ladha ya peke yake na harufu ya peke yake. Unaona? Alafu unaweza kama unataka mwenyewe yawe rangi zaidi ya hivyo, unaweza kufanya. Mimi napenda mandazi yangu yawe rangi kiasi hivi tu. Okay, basi nitamaliza hii, alafu nitamaliza mengine, nitakuonyesheni tukisha kumaliza muone vipi mandazi yetu yatakapokuwa mazuri, yalivyo mazuri. Unaona? Kama hili andazi zuri limetokea, halina mafuta ndani, halijapasuka. Okay. Na kwa wale wanaopenda, mimi napenda kula mandazi yangu kwa chai au kupikia nini mbaazi. Okay, haya mandazi tayari kama unavyoyaona. Unaona ndani yako hivi malaini mazuri. Okay, na haya kwa yale niliyofanya membamba kwa sababu yanakuwa hayana nyama ndani, hayana nyama nyingi ndani. Lakini ukitaka yawe mazito, yawe na nyama nyingi, utayasukuma. Okay, kama hili unaona. Asanteni sana na karibuni tena Aroma of Zanzibar kwa mapishi mengine.